Leo ni siku nzuri sana kwetu sisi Singida Fountain Gate. Unajua, ukifikia malengo na ukaona wenzako wanathamini na kutambua mafanikio, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi na management ya Singida Fountain Gate kumshukuru mwenyekiti wa bodi ya SportPesa ndugu yangu Mheshimiwa Tarimba kwa kututhamini, kutukubalia hapo mwanzo wakati tunaanza safari ndefu. Kukubalika ni jambo gumu sana kwenye taasisi hizi, na mdhamini kukubali kukudhamini, kwanza anakuwa na riski kama hajawahi kufanya kazi na wewe, anakuwa na riski. Je, kile anachodhamini kitaleta matumaini au kitaleta matunda yale yanayotarajiwa? Lakini kwa ujumla tuwashukuru SportPesa kwa kukubali kutudhamini kwa muda huu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru SportPesa kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega katika msimu wa kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Tarimba, huu msimu wa 22-23 kwa kiasi kikubwa mafanikio tuliyoyapata ni kutokana na udhamini wao. Tumeonekana ni kama vile timu ambayo ina miaka mingi kwenye ligi, kumbe ni mwaka wa kwanza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo la sisi kama Singida Fountain Gate tuna kila namna ya kujidai na kuwashukuru wenzetu kwa jambo hili. Tumeiona dhamira yao ya kweli ya kutusaidia. Huko mitaani watu wamekuwa wanaulizana Singida, by then Singida Big Star, sasa Singida Fountain Gate, kwamba hawa watu wanatoa wapi nguvu ya kufanya mambo makubwa, lakini wanasahau kwamba nyuma yetu wapo pia SportPesa, mbali na wengine, lakini SportPesa hawa ndio watu wa kwanza kutushika mkono na mambo yanavyokwenda na kwenda vizuri, na hakika tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwetu sisi nafasi hii tuliyoipata ya nne, kama sio wadhamini kama SportPesa, tuna imani kabisa tungekwama, kwa sababu nimekuwa nikilisema hili jambo kila wakati. Kuendesha vilabu hivi ni kazi kubwa sana. Sisi washabiki tu wa mitaani tunaweza kudhani ni jambo dogo, na watu wanahoji, wanauliza kwa nini hivi, kwa nini hivi, lakini gharama za uendeshaji klabu, hasa klabu ya ligi kuu, ni gharama kubwa sana. Nimekuwa nikisema huko nyuma, hizi klabu kwa mfano hizi za Kariakoo zilikuwa hali taabani kifedha. Kwa hiyo ilikuwa tabu sana wakati mwingine, ni kwa vile tu wao wakubwa, lakini ilifika hatua vilabu vinaweza vikaenda sehemu kutoka ikabidi mkaacha mtu kama dhamana. Lakini kwa hali ya sasa, kama hujapata wadhamini kama SportPesa, huwezi, utapata matatizo sana. Kwa hiyo SportPesa wametusaidia sisi kuwa imara tena sana tu.